Subira Hamisi Mgalu. Wakati huo Mheshimiwa Bernadeta Mshashu anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa asubuhi ya leo na mimi kuwa miongoni wa wachangiaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2023-2024. Na mimi nianze moja kwa moja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, hususan wizara hii ya fedha inayoongozwa na Dr. Mwigulu, Mheshimiwa Naibu Waziri Chande na Katibu Mkuu Dr. Natu na watendaji wote kwa kuwasilisha bajeti nzuri ambayo imeonyesha serikali hii namna gani ilivyokuwa sikivu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya bunge hili. Tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Fedha na taasisi mbalimbali. Tumeona mambo mengi kama tulivyoainisha kwenye taarifa yetu, na nimpongeze mwenyekiti wetu Mheshimiwa Sillo kwa kuwasilisha vizuri. Tumekutana na wadau mbalimbali. Mapendekezo mengi yameingia kwenye bajeti ya mwaka huu na yale na hatua mbalimbali za kikodi. Napenda niipongeze serikali kwa usikivu huo. Tulishauri uwepo wa tume ya mipango, tume ya mipango sheria yake ishapitishwa. Tulishauri mapitio ya sheria ya PPP ishapita. Tulishauri mifumo ya makusanyo ya mapato, serikali imeboresha kupitia TAMISEMI, imekuja na mfumo wa Tausi, lakini pia imekuja na sheria na mfumo wa manunuzi ya umma ambao umeboreshwa na ipo mbioni kuleta sheria ya manunuzi ya umma. Yote haya yanaonekana namna gani serikali yetu ilivyokuwa sikivu, na mpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hiyo, leo tunajadili bajeti ya trilioni 44. Ni kiwango cha juu kabisa tangu tumepata uhuru wa nchi yetu. Lakini inaonyesha namna gani serikali hii inajiamini kwamba itaweza kufikia kukusanya trilioni 44 na kutumia trilioni 44. Na mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya bajeti ninaamini uwezekano huo upo, kwa sababu kati ya trilioni 44 inatarajia mapato ya ndani kukusanya trilioni 31. Lakini kwa kuwa nikiangalia mwenendo wa makusanyo ya mapato ya ndani kuanzia tu mwaka 2020 na 2021 ilikusanya trilioni 20, ikaja 2021 2022 trilioni 25, na mwaka huu unaoendelea wanatarajia serikali kusanya trilioni 27. Kwa hiyo ni wazi trilioni 31 hii na hatua mbalimbali za kikodi walizopendekeza zinaweza ikafikiwa. Lakini nataka niseme kwamba naiunga mkono serikali inapokuja na mipango mingine ya kuongeza mapato. Ukiangalia umbile la bajeti, serikali kwa trilioni tu 31 ya mapato ya ndani, lakini ina dhamana ya kulipa trilioni 10 mishahara tu, na hii ni ongezeko la zaidi ya trilioni 3 kwenye mishahara. Ina maana ajira mpya, ongezeko la mishahara na upandishaji wa madaraja. Naipongeza sana serikali. Lakini ina dhamana ya kulipa madeni trilioni 10, na sio madeni yaliyochukuliwa na labda pengine na awamu ya sita, ni awamu mbalimbali. Kwa hiyo ina dhamana hiyo. Maana yake itasaliwa na trilioni, kutakuwa na tofauti ya trilioni 13. Kwa hiyo naipongeza serikali ya mipango mbalimbali ya kuongeza mapato, na hapa mahususi niendelee kuiomba serikali, tumepitisha azimio hapa IGA kwa ajili ya masuala ya bandari. Naomba serikali mchukue muda haraka, mje na mikataba yenyewe, muendelee kuingia mikataba ili mwekezaji yule aje bandarini, ili bandari iwe na nafasi ya kuchangia kwenye pato la taifa, kwenye mapato ya ndani, ili serikali ipunguze kukopa. Na hapa naishukuru serikali imepunguza kukopa kwenye vyanzo vya biashara, imejielekeza kwenye mahusiano ya kidiplomasia, na ndio maana tumepata zaidi ya trilioni 8 kupitia kwenye Benki ya Dunia kwenye mikopo ya masharti nafuu ambayo haina riba. Na haya yote ni kutokana na mahusiano ya Mheshimiwa Rais na nchi mbalimbali. Kwa hiyo nimpongeze na uimarishaji wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Nataka ni pia niweke rekodi sahihi. Kamati ya bajeti, hakuna mahala ambako tumekuwa na mashaka na matumizi ya mikopo kwenye miradi ya maendeleo. Tulichosema ni kushauri kwamba watizame kwenye yale matumizi ambayo hayaendi kwenye asset, pengine wapunguze matumizi yale ya kawaida ambayo ni ya msingi, yajielekeze kwenye sekta za uzalishaji. Kwa hiyo naipongeza sana serikali. Nataka niseme pamoja na mjadala unaoendelea kwamba kwa nini kuna kiongozi na mheshimu sana Anasema kwa nini wabunge hatukuitwa jina moja moja kupiga kura? Lakini nataka nimwambie yeye amekaa humu ndani ya bunge miaka 10. Utaratibu wa kupiga kura ya kuitwa mmoja mmoja ni kupitisha bajeti tu ya serikali. Lakini masuala mengine yote tu ni utaratibu wa kuhojiwa, na tuliojiwa, na ndio maana tulisema kura ya ndio kwa wingi, na ndio maana azimio lile limepita kuipa serikali sasa muda wa kuendelea kuingia mikataba mmoja mmoja. Lakini nataka nimkumbushe Profesa Tibaijuka alipokuwa waziri 2013 aliwasilisha mpango wa kuifanya mji wa Kigamboni kuwa mji wa Kigamboni, mpango wa trilioni 11 ndani ya bunge ambao haukufanikiwa na tuliupitisha kwa kura hizi za kuhojiwa. Kwa hiyo aiache serikali inaongozwa na mwanamama mwenzie ambaye amefanya mambo mengi na yeye akiwa mwanaharakati, kwa namna ambavyo serikali imeingia madarakani, Mheshimiwa Rais Samia, na kurithi miradi mikubwa mikubwa zaidi ya trilioni 21 SGR zinatakiwa, zaidi ya trilioni 6 kwa ajili ya bwawa la Mwalimu Nyerere, zaidi ya bilioni 700 kwa ajili ya daraja la Busisi, na mabilioni na mapesa mengi. Hakuna namna yoyote, lazima tutafute vyanzo vingine vya ndani. Lakini sambamba na hilo, bandari haiwezi kuwa tunasema inauzwa kwa kusema mwekezaji utachukua gati namba 0 mpaka 7, sisi serikali tutabaki na gati namba 8, 9, 10, 11. Huo sio uuzaji kwa lugha tu ya kawaida, ni lugha ya kushirikisha sekta binafsi. Lakini tumeiona dhamira ya serikali kwenye bajeti ya mwaka huu imeandaa mazingira ya kurejesha Export Credit Guarantee Scheme bilioni zaidi ya 800 imetenga kwa ajili ya kuwawezesha wazalishaji wa mazao waweze kuuza nje, lakini uuzaji ili kwenda kuweza fedha za ndani za kigeni. Nataka niseme bunge tulitimiza wajibu wetu, lakini nataka nishauri serikali kwenye imetambua kwamba vipo vikwazo mbalimbali kupitia utekelezaji wa blueprint, taasisi za udhibiti, kila taasisi inakuja na adhabu, tozo zake, ukaguzi, kwa kuwa imegundua na kuja na mfumo wa dirisha moja la malipo ya tozo mbalimbali. Na hili sisi tulilipata kwenye kamati ya bajeti. Chama cha wafanyabiashara wanawake, wanawake misingi yao si mikubwa, lakini kwenye taasisi zetu hizi, mfano OSHA, wanatoza milioni 1,200,000 kwa biashara mpya. Wana mafunzo kwa 300,000, wana certificate ya afya kila mfanyakazi 200,000, wana booklet sio material 360,000. Ukienda TBS tozo hizi ni nyingi kwa biashara ndogo ndogo. Serikali mmeliona, naomba mlisimamie kuanzia sasa kama mlivyosema. Lakini la pili, niipongeze kwa namna ambavyo mmefanya maboresho kwenye sekta ya utalii, kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye masuala ya uuzwaji, ukodishaji na vifaa mbalimbali vya ndege ambavyo vinakwenda kuunga mkono kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais juu ya masuala ya Royal Tour. Katika hili naomba wa serikali muangalie vyanzo vingine, tuna vivutio vingi. Natoa mfano, kwa mfano wilaya yetu ya Mafia kuna samaki mkubwa duniani hajapata kutokea, lakini bado hatujaona taratibu za kuweza kukuza utalii kupata vyanzo. Lakini uwanja wetu wa ndege wa Mafia bado haujawekewa taa. Kwa naomba serikali iangalie ili Mafia iweze kutoa mchango mkubwa katika sekta ya utalii. Lakini sambamba na hiyo, serikali ilifanya vizuri kuwekeza bilioni 90 kwenye miundombinu mbalimbali kwenye sekta ya utalii. Na iomba serikali ule mpango wa kuanzisha kampuni ya kuweza kudhibiti au kusimamia matumizi ya mitambo iliyonunuliwa kwenye mbuga zetu mbalimbali ifanye haraka ili kampuni ianze kazi. Lakini kana kwamba haitoshi, pia naipongeza serikali katika masuala mazima ya marekebisho ya sheria kama balozi wa kodi, kupunguza viwango vinavyotozwa kwenye makosa ya kutotoa risiti na ya kutodai risiti ili kuhakikisha kwamba wanatii sheria. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kudai risiti na kutoa risiti. Kuna vyanzo vimependekezwa hapa, shilingi 100 kwenye mafuta, lakini pia shilingi 20 kwa kila kilo 20 ya mfuko wa cement. Yapo maneno yanasemwa yataongeza ugumu wa maisha, lakini nataka niwaambie Watanzania hakuna namna.
Ambavyo serikali itapata trilioni 13 kupeleka kwenye miradi ya maendeleo bila ya kodi. Lakini kama tunataka tuwekewe kodi tupunguziwe vyanzo mbalimbali vya kodi, lazima tudai risiti na tutoe risiti. Na sababu Asante sana, napenda kuunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Subira Mgalu.